Ukipita kwenye Snapchat ya Zuchu utakutana na story ambayo ameiweka pale. Ni story ya Chris Brown amfanyia surprise hii kubwa mama yake Zuchu, Khadija Kopa. Da, sasa utasema da, hii sasa hii vipi? Lini? Mbona tujasikia hii? Inawezekana kweli Khadija Kopa kafanyiwa bonge moja la surprise na R&B superstar kutoka mbele Breezy Chris Brown, alafu ikanipita mimi. Na mimi muda mwingi nipo Instagram. Da, iso fair kabisa. Nitabidi niangalie sources ambazo mimi nazifuatilia za habari hapa mjini kama zinafanya kazi ambayo wanatakiwa wafanye. So unaweza ukajiona kama vile yani wewe umekuwa nyuma sana kihabari kama utakutana na hii story ya Chris Brown kumfanyia surprise Khadija Kopa alafu wewe eti ulikuwa uifahamu. But anyway, ni miongoni mwa hizi robots accounts umeona bana ambazo wanakuwa nazo watu tofauti, nchi tofauti, sio tu Tanzania lakini nchi tofauti kabisa, especially India, Marekani, umeona bana, nchi ambazo kuna market kubwa sana ya masuala ya habari mtandaoni, basi lazima panakuwa pana account kama hizi ambazo zinakuwa zinatengeneza story ambayo wanaamini kwamba itapata click bites, itapata clicks, watu watabonyeza kwa mara ya kwanza kutaka kujua kama ni kweli au sio kweli. So unakuta mtu anatengeneza account kama hiyo, anakuwa na ripoti story kama hizo, anaweka headlines ambazo kwa namna moja ama nyingine ni headlines zenye mashiko na watu wanakuwa wanabonyeza. Lakini ukishaingia sasa kwenye hiyo story, cha msingi cha kufanya ni kuangalia ile post ambayo inakuwa imewekwa pale, kwa sababu kwenye kila post ya YouTube lazima iambatane na evidence, kama ambavyo mimi nazungumzia sasa hivi hii story hapa ya Zuchu kuposti hii fake story kwenye Snapchat yake. Ukiangalia pale juu utagundua kwamba yes, imetoka kwenye Snapchat ya Zuchu. Umeona eh? Na kweli amepost. Yes, na kweli kuna emoji hapo za reaction yake kwamba amecheka tu like yeah, you know. So ni story ambazo unaweza kukutana nazo online ukashangaa ukasema mbona pale SamMisago TV sijaiona hii story, afu ningetakiwa iwe story kubwa ambayo iko covered kwenye blogs nyingi. Well, sometimes story kama hizi zinakuwa ni fake news, ni story za uongo za kutengeneza tu ili zitrendishe account, vijana wapate pesa, waishi hapa mjini, maisha ni magumu sasa hivi. Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu kwa sababu sometimes pia it's funny, right? Chekesha. But ndo Zuchu kama ambavyo unamuona hapo naye kacheka, she's like yeah, this is amazing.